Aliyekuwa naibu gavana wa pili wa kaunti ya Busia, marehemu Mheshimiwa Moses Okhoba Mulomi, amezikwa hii leo nyumbani kwake kijijini Muruka, eneo bunge la Butula, akitajwa kuwa mtu mtulivu, mpenda amani na kiongozi imara. Alikuwepo kwenye hafla ya mazishi mwanahabari wetu Jeremy Omondi.
Emily Were Okhoba, mkewe marehemu, amemtaja marehemu mumewe Moses Mulomi kuwa mtu mpole na mtulivu ila mwenye ufahamu mwingi.
I can count the number of times he said, "I love you." I can count. But I knew he did it because from what he did, on the way he looked at you and what he said and what he did. That's the man that I married. I'm generally a very quiet person, but I found and got married to an even more quiet person.
Akikumbuka alivyopokea habari za kifo chake, Bi Emily amedokeza kuwa marehemu Mulomi alikuwa buheri wa afya, na kwa mujibu wa ripoti ya upasuaji wa maiti, kifo chake kilisababishwa na mshtuko wa moyo.
He left fine and well, although he had complained a week ago of some slight discomfort in the chest, and he had planned to see a doctor after or before the meeting in Naivasha. When I first got that call, I assumed it was an accident. I was very panicking. It took me a few hours to settle, even to recollect myself and think of what to do.
Ndugu za marehemu Mulomi wameelezea kifo cha ndugu yao mkubwa kuwa pigo kubwa kwa familia yao kutokana na umuhimu mkubwa aliokuwa nao.
Tuko na gap yenye mtu sioni kama mtu ataingia hapo. Hata hapa Busia ni mtu mwenye amesaidia wengi. Mimi nimejaribu kuhudhuria vikao vingi zenye alikuwa anasaidia, lakini sikuona mwingine mwenye alikuwa na roho kama yake.
Moses alichukulia kila kitu as if ukimwambia kitu anakuambia, "Aya, Mary, you are mad about that." If you sit with other people, you'll know that things are worse than what you are telling me.
Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong akimwomboleza kiongozi huyo aliyekuwa naibu wake, amemtaja kuwa mwenye heshima, mtiifu na mchapakazi.
Hata ukileta maneno ya ukabila, that was not in Mulomi's mind. Hata nikiwa nje, when I used to go out, I could even spend 2 weeks. I was not troubled anyway because I knew he was a gentleman. We worked together very closely. Hata in meetings, kwa mkutano zile za deputy governors, it usually became a subject. But how are you working so closely with your governor?
Ni semi ambazo zimesisitizwa na wengi waliofanya kazi naye katika maeneo mbalimbali, akiwemo gavana wa sasa wa kaunti ya Busia Daktari Paul Otuoma na kinara wa DAP-K Eugene Wamalwa.
I had the privilege of working with both the first governor Ojaamong and the second deputy governor Mulomi as the minister for devolution. And I can tell you that Mulomi was a leader. He delivered for this county. He made his contribution to devolution in our country. Therefore, tukisema pole kwa familia ya Mulomi, Vamarachi nende vandu va Busia, mumepoteza, lakini nchi hii pia imepoteza.
Hata wapinzani wake wa kisiasa wamemtaja kama aliyekuwa mwanasiasa mkomavu ambaye hakuruhusu tofauti zao za kisiasa kuathiri utangamano wa jamii. Misa ya mazishi imeongozwa na kanisa Katoliki, askofu wa kanisa hilo jimbo la Bungoma Mark Kadima akieleza umuhimu wa imani. Marehemu Mulomi amezikwa nyumbani kwake kijijini Muruka katika wadi ya Marachi Kaskazini, eneo bunge la Butula. Nikiwa katika eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, naitwa Jeremy Omondi.